Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachokuletea na maelezo ama masimulizi ya maeneo mbalimbali ambako kanisa limewahi kupita na likapata kustawi huko. Kipindi kinachoeleza watu mbalimbali waliolitumikia kanisa, waliopata kuwa mashuhuri katika nyakati zao, walioshiriki katika ustawi wa kanisa pia. Kipindi kinachoelezea vitu mbalimbali vinavyotumika ama vilivyopata kutumika ndani ya kanisa, nini maana yake na kwa nini vinatumika ama vilipata kutumika ndani ya kanisa. Leo katika historia ya kanisa tunakuletea Francis wa Assisi anayeadhimishwa na kanisa tarehe 4 ya mwezi Oktoba ya kila mwaka, aliyepata kuishi mnamo mwaka 1181 hata mwaka 1226. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, Idara ya Habari na Mawasiliano. Karibu uungane nami. Francis ni mtakatifu mmojawapo apendwaye sana na kujulikana. Alizaliwa mji wa Asisi, naye alikuwa mwana wa mfanyabiashara. Alimsaidia babaye katika kazi hiyo mpaka alipopata umri wa miaka 20. Mwanzoni Francis alikuwa mpenda anasa za dunia mpaka alipougua sana. Akakaza nia kuacha maisha ya kujipendeza na kujitoa kabisa kwa Mungu. Alipokwenda Roma, aliwaona waombaji masikini, akabadilishana nguo zake na mmoja wao. Aliporudi Asisi, alikaza nia kuwahudumia wenye ukoma. Na mnamo mwaka 1209 AD alianzisha chama cha watawa masikini huku akipata idhini ya Papa Innocent wa tatu. Chama hicho kinastawi hata sasa. Francis alikuwa mtawa sana na mkarimu. Siku zote alijitoa kwa Mungu na kwa watu. Alipenda sana uzuri wa ulimwengu. Mara nyingi aliwahubiria si watu tu, bali na samaki. Tarehe 14 ya mwezi Septemba mwaka 1224 alipata chapa za mateso ya Kristo, yaani majeraha mikononi, miguuni na ubavuni, kama alivyopata Katarina wa Siena anayeadhimishwa tarehe 30 ya mwezi Aprili. Majeraha hayo yalimletea maumivu mengi, naye alifariki tarehe 3 Oktoba mwaka 1226 akiwa shemasi. Hii ndio historia fupi ya Francis wa Assisi aliyepata kuwa shemasi, anayeadhimishwa na kanisa tarehe 4 ya kila Oktoba ya kila mwaka, na alizaliwa ama kuishi tangu mwaka 1181 hata mwaka 1226. Karibu kwa tafakari fupi. Tunaona jinsi ambavyo Francis wa Assisi alianza kuishi maisha yake ya kujipendeza sana, lakini aligundua kwamba maisha hayo si mazuri, hivyo akaanza kubadilika na kujitoa kabisa kwa Mungu. Tukio la kwanza linaonyesha juu ya Francis wa Assisi alipokutana na watu ambao maisha yao ni duni sana, waliokuwa wakiomba. Hata yeye anaamua kubadilishana naye nguo mmojawapo, kwa kuchukua nguo za mwenye maisha duni kuzivaa na yeye kumpatia nguo zilizo nzuri.
Francis anatukumbusha namna ambavyo tunaweza kuwapenda jirani zetu kama ambavyo tunavyojipenda wenyewe. Hii ni amri mojawapo kati ya zile amri zilizo 10 za Mungu. Inatukumbusha kwamba tunapaswa pia kuhangaika ama kujali wengine wanaopita katika taabu na mateso mengi. Katika siki zao tuwavike pia, kama ambavyo tunakumbushwa pia katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 25, kuwavika walio uchi. Lakini Francis haishii hapo tu. Kanisa linatambua juhudi yake ya kuanzisha chama cha watawa ambacho kinafanya vizuri hata sasa. Ni chama kama tunavyoelewa majukumu ya vyama vya watawa ni katika kumtumikia Mungu, katika kuhubiri Injili yake Kristo, katika kuwatunza wengine na kuanzisha mambo mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa kanisa. Simulizi yake inatuonyesha kwamba alikaza nia kabisa kwenda kwa Mungu. Maana yake kwa kukubali kuwa mtawa ni kukaza nia yake moja kwa moja ya kumtumikia Mungu na kuacha shughuli zingine pengine ambazo alikuwa amezoea kuzifanya. Lakini tunaona ya kwamba Francis alihubiria watu, lakini si watu tu, hata na samaki pia. Fundisho lake ni kwamba pamoja na kwamba yeye alipata neema ya kutafakari ama kumjua Mungu, hakukubali kubaki katika hali hiyo yeye peke yake, isipokuwa na kuwahubiria wengine ili nao wapate kumjua Mungu wa kweli, Mungu mwenye nguvu. Lakini alifanya hivyo hata kwa viumbe wengine. Basi mimi na wewe tunapopata neema ya kujua habari za Mungu, tusikae nazo tu wenyewe, bali tuwaambie na wengine na wapate kumjua Mungu wetu tunayemtumikia na kumwabudu. Lakini tunaona ya kwamba yeye alipata kuwa shemasi pia katika kanisa la Mungu. Itusaidie pia kuona namna ambavyo tunaweza kusimama katika nafasi mbalimbali vizuri kwa kutumika katika kanisa. Mahali ulipo, hata kama unaweza usifike level ya kutengeneza ama kuunda chama kwa ajili ya kumtumikia Mungu, basi katika eneo la familia kinaweza kuwa ni chama pia, ukamtumikia Mungu kwa kuhubiri Injili. Unaweza usifike level ya kuwa shemasi, lakini katika daraja ulionao ama nafasi ulionayo yoyote ndani ya kanisa ama nafasi nyingine yoyote popote duniani, unaweza pia kusimama kumtumikia Mungu kwa kuwafundisha wengine habari zimuhusuzo Mungu. Hapana hakika aliishi katika namna ya kumtafuta Mungu hata anapoingiwa na majeraha katika mwili wake yaliyomletea maumivu mengi hata kufariki. Mungu ametufundisha kupitia Francis wa Assisi kwa habari ya maisha yake. Jitahidi nami nijitahidi pia, maisha yetu yafanyike fundisho hata kwa wengine pia. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki cha historia ya kanisa, na hasa leo tarehe 4 tunapokuletea habari za Francis wa Assisi aliyepata kuishi mwaka 1181 hata mwaka 1226. Simulizi hii ya Francis wa Assisi unaweza kuipata katika maisha, kitabu cha kalendari Maisha ya Watakatifu kilichoandikwa kwa mara ya kwanza na Baba Askofu John Paul, askofu wa Southwest Tanganyika, tarehe 4 Mei ya mwaka 1966, lakini kikafanyiwa marekebisho mengi mengi, na hata marekebisho ya mwisho yalifanywa na Baba Askofu wa sasa wa Dayosisi ya Masasi James Barnaba Almasi tarehe 22 Mei 2015. Endelea kufuatilia Anglican TV. Subscribe, comment, like, share kwa vipindi mbalimbali vizuri vitakavyofanya uwe imara kimwili na kiroho pia na kiakili. Anglican TV, habari njema.